KASACO TV, we make it happen.
Yes, welcome. Welcome back. Karibu sana. Naitwa Raston Fojina, hii ni WHAT'S POPPIN kwa wiki nyingine tena. Karibu sana kwenye zile ambazo zinaendelea kupop kwenye kurasa mbalimbali za kijamii. Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp na kule YouTube. Tunaendelea kukuangazia zile story mbalimbali. Nyuma ya kamera bwana akasimama mwanetu Sele Mwamba na director wa kipindi ni Ishara Update. Karibu sana, hii ni KASACO TV. Bana, tukianza na zile za mchangani huku kwetu, yani baada ya kupandishwa hewani kwa ile extended playlist au EP ya Nyagoman pamoja na crew nzima la Kirui Bisoshi. EP yao inaitwa kwa jina la Ebembe to the World volume namba 1 ambayo ilipandishwa siku moja baada ya uzinduzi kule kwenye ukumbi wa Dodoli pale, na wanazidi kufanya vizuri kwenye mtandao wa kijamii baada ya kujikusanyia viewers takriban 7929 kwenye platform ambayo wameanzisha kuposti kule YouTube na kuonekana kwamba ni mwitikio mzuri kwa mujibu wa maelezo ya CEO wa Kirui Bisoshi Nyagoman mwenyewe. Lakini pia tulipata fursa ya kuzungumza na Janja Nesto ambaye siku hiyo alikuwa ni mgeni rasmi wa tukio lile. So tulipiga naye story na akatuambia kile ambacho anajisikia, kile ambacho alijifeel. Kikubwa amefunguka mengi zaidi, utaweza kumsikiliza na utaweza kutuambia kwenye comment how you feel kwenye kile ambacho unakwenda kukitazama.
Mashabiki wa Kirui, mashabiki wa KASACO TV na wale ambao wananikubali, nafikiri video ya Piskali itakuwa out Jumamosi. Nachoomba na nachohitaji kwenu ni support. Nahitaji support yenu kwa video ni kali, na nafikiri Jumamosi mtaenjoy. Kwa tayari Jumamosi tuna support, tufike mbali zaidi. Asanteni sana.
Na tukiondoka mchangani, stories zinaendelea. Tunaenda nchini Marekani ambapo kuna jipya limeibuka kule kwenye kampuni kubwa ya uigizaji wa filamu ya Hollywood ambapo wametangaza mwanamama Cynthia Erivo ataigiza kama Yesu kwenye movie ambayo inaitwa Jesus Christ Superstar, ambayo huyu mwanamama baada ya kutangazwa kuwa ataigiza kumeibuka story nyingi mchanganyiko baada ya watu kuanza kuhoji vipi kuhusiana na ile ambacho wanakwenda kukifanya, kwa sababu kikawaida watu wanaamini kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mwanaume. Inakuwaje watu wanataka kumfanya awe mwanamke? Story nzima inasema hivi: tangazo la Cynthia Erivo kuigiza kama Yesu Kristo kwenye tamthilia ya Jesus Christ Superstar limezua mjadala mkubwa kwa Wakristo na jamii kwa ujumla. Wengi wanaona kuwa huu ni mfano mwingine wa jinsi Hollywood inavyojaribu kuvunja mipaka ya kiimani kwa njia ya sanaa, huku ikikiuka misingi ya Ukristo na heshima kwa Yesu Kristo. Kwenye imani ya Kikristo, Yesu Kristo hachukuliwi kama muhusika wa kihistoria bali mwokozi wa ulimwengu. Kuamua kumwakilisha kama mwanamke ni kwenda kinyume na taswira yake kama ilivyoelezwa kwenye Biblia. Hakuna mahali penye maandiko matakatifu ambapo Yesu anatajwa kama wa kike, na hivyo uamuzi huu unaweza kuonekana kama jaribio la kupotosha mafundisho ya Ukristo kwa sababu zisizo za msingi wa kiroho. Hollywood kwa muda mrefu imekuwa ikifanya majaribio ya kutumia sanaa kwa njia ya ubunifu bila kujali athari zake kwenye imani za watu. Ingawa sanaa ina uhuru wake, kuna mipaka isiyopaswa kuvukwa linapokuja swala la kuheshimu imani za kidini. Uamuzi wa kumfanya Cynthia Erivo acheze nafasi ya Yesu unaweza kusababisha mgawanyiko mkubwa wa kiimani, huku baadhi ya waumini wakiona kama dharau na jaribio la makusudi la kuzoofisha Ukristo. Ibada, unaweza kuniambia pia na wewe. Aha. Yesu anataka kufanywa wa kike, nini maoni yako? Namaliza na hii hapa ambapo baada ya miaka 4 ya mvutano wa kisheria, ASAP Rocky ameibuka mshindi kwenye kesi yake ya kumfyatulia risasi rafiki yake wa zamani ASAP Rel. Mahakama imeamua kuwa hana hatia, jambo ambalo limemletea faraja kubwa. Kupitia ujumbe wake, ASAP Rocky amewashukuru majaji na kwa kufanya uamuzi sahihi Na kumshukuru Mungu kwa kumwezesha kumaliza kesi hii iliyomwandama kwa muda mrefu. Mashabiki na watu wa karibu akiwemo mama watoto wake Rihanna wameonyesha furaha na kumuunga mkono rapa huyo ambaye sasa anaweza kuendelea na maisha yake bila kikwazo chochote. E bana, ushawahi kumsapoti mpenzi wako anapokuwa na mgogoro wa kisheria? Hebu drop kwenye comment section uniambie what is what. Naitwa Raston Foji, nyuma ya kamera bana kasimama Sele Mwamba, director wa kipindi ni Ishara Update. Naitwa Raston Foji, hii ni Kasaco TV. Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.